Umejuaje hapa?
Usijali kwa hilo. Unajua mtu unayempenda, utajua tu details zake.
Na karibu
Asante. Nilikuwa nahitaji leo usiku uje nyumbani kwangu.
leo usiku.
Nimekumisi.
Sasa unajua, lakini sawa, inawezekana, lakini sio kuja kulala tena huko. Unajua mwenzangu tena niko naye, nikitoka nje nikilala huko huko tena itakuwa mtihani hapa nyumbani. Si unajua tena masuala ya ndoa.
Jamani, kuivunja tu siku moja kuwa na mimi, unaona tabu. Kuwa unamthamini sana mke wako kuliko mimi, si ndio?
Hapana, simaanishi hivyo, lakini umenishtukiza unajua eh. Niandaa mapema. Ungeandaa mapema ingekuwa ningepanga mambo yangu fresh kabisa, ningewezekana. Lakini niko ndio off. Nitajitahidi kwa ajili yako kwa sababu nakupenda sana.
Utakuja.
Ndakisha nakuja.
Vipi mume wangu? Vipi? Ni mgeni wetu huyo?
Mume wangu, inaonekana umechoka.
Sana mke wangu, yaani leo kile kitanda tulichokuwa tunafunga kimetusumbua sana, kwa sababu chumba kilikuwa kidogo. Niko hoi hapa.
Pole.
Asante. Yaani siku zote ndoa yetu ingekuwa hivi, hata wasiooa ningewashauri waoe ili waone utamu na raha ya ndoa. Aga.
Sawa mume wangu. Nilikuwa naomba simu yako nimpigie mama.
Yaani ukiniangalia hilo jicho lako najihisi hata kufa jamani. Na kwa uzuri wako nikifa mie peponi, peponi. Jamani ndoa inanipa raha, jamani ndoa inanipa raha, kuacha sitaki. Vipi tena?
Huyu mbwa ni nani?
Mbwa.
Si huyu mbwa wako anasema kwamba sijui mambo ya advance sijui tumemalizana ndo nini?
Sasa mke wangu mbwa tena anakaa kwenye simu tena. Mbwa anakaje kwenye simu? Mbwa anakaa mabandani. Tatizo wewe hujaelewa mke wangu. Yaani huyu ni mteja. Alichomaanisha sasa kwamba hicho alichonipa leo na ile advance tumemalizana, anahitaji mzigo wake, akiwa na maana hivi. Huyu alinipa advance, tuliaidiana kwamba alete kitanda kilichotumika ili apate kitanda kipya. Yaani kafanya top up, yaani ame top up. Sawa, kaleta kitanda cha zamani na advance ili apate kitanda kipya.
Sawa, hiyo advance nipe.
Eh?
Hiyo hela nipe nikae kwenye kibubu. Sikakupa hela?
Sasa wewe umeona wapi mke wangu kwamba mtu anapoleta mzigo na advance anakupa siku hiyo? Hapana. Mtu akikwambia nimekupa advance, akimaana kwamba hela ambayo anaitoa kabla ya kuingia katika mikakati mingine. Kwa hiyo amenipa pesa nusu, akimaanisha ataleta kile kitanda ambacho kitafidia baadhi ya pesa iliyobakia, nimpe kitanda kipya. Kwa hiyo advance tayari nishapewa, tumeila mimi na wewe mke wangu. Siku zote za nyuma zile tulikuwa tunakula advance yake. Kwa hiyo leo akaleta kitanda kipya ili asubirie apate mzigo wake. Natumaini hapo umenielewa mke wangu.
Wewe Sengo unaleta utani, si ndio?
Samahani dada kama nitakuwa nimekosea, ila dhumuni la kuja hapa nilimfuata fundi kwa sababu nilienda kazini kwao,
Sikukuta mtu, sikumkuta yeye hata yule mwenzake. Kwao
kwa hiyo nikaelekezwa nije hapa.
Oh. Unajua sana kujieleza. Kwa hiyo hapo ofisini kwake. Na rafiki huyo huyo tu mmoja. Eh? Uliona marafiki zake wengine ukaomba hizo namba ukampigia?
Mpaka uje hapa nyumbani kwangu?
Samahani dadangu kama nitakuwa nimekosea, ila sikuwa na lengo baya. Ni lengo la kumpatia kazi tu.
Hivyo mwanamke, mtu ameshakwambia kwamba yeye ni mteja kaja kunipa oda ya kitanda. Sasa ni nini sasa? Eh? Unataka mtu akueleze vipi ili mradi uweze kumwamini? Kwani unataka kwani wateja zangu wasije nyumbani kuja kunigea kazi kwa sababu yako?
Kwani hizo oda za kitanda angekupigia simu kuna shida gani? Anawezaje kuja hapa nyumbani kwangu? Yaani sifurahi na mume wangu. Muda wote wateja wateja. Ni nini sasa? Ah, ni vizuri sana. Basi kinachofuata, hamishia hiyo ofisi hapa nyumbani. Sawa eh?
Samahani dada kama nitakosea. Naomba uniwie radhi kwa hilo.
Fundi, zingatia ahadi na muda pia.
Kwa nini hao mbwa zako ukiwa huko mtaani ukija humu ndani useme jamani narudi kwa mke wangu aishie huko huko, kuna shida gani?
Sasa mke wangu huyu ni mteja. Mteja anayetufanya mimi na wewe tunakula leo hii tena unamuita mbwa. Kweli? Na hata angekuwa mimi demu wangu, kwa nini nisimwambie sasa usinicheki nikiwa nyumbani kwangu? Mimi sina umalaya huo uliopitiliza. Yaani sina umalaya kivile, sina. Ningekuwa na umalaya kivile ndio ingetokea. Huyu ni mteja mke wangu, mimi sina umalaya huo. Alafu tumekaa hapa vizuri tu kwa mahaba mpaka na nyimbo na kuimbia za kipwani, eh? Bado nataka ukiamshe. Ah, nataka tupiganie nini sasa?
Sengo, wewe Sengo, siku ngapi sijakupiga?
Wewe.
Unaona kwa sababu sijakupiga muda Sengo, si ndio?
Ah, hiyo tabia ya kunitangazia kwa watu kwamba unanipiga ikome. Sema hatujapigana muda, sawa eh?
Wewe una kila siku.
Wandema, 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 Wandema. Subiri kwa, subiri kwa.
Wewe sasa wewe unanipanda kichwani mimi nikiwa nimepoa, si ndio?
Sababu ya kupigana ni ipi sasa?
Ni hii ya huyu mbwa.
Eh?
Huyu si mbwa wako.
Mbwa wangu wakati huo mteja, si umemsikia mteja akasema
Huyu ni mteja wa vipi?
huyu si mteja kitanda huyu. Wandema, hivi nisikilize, hebu subiri, subiri kwanza.
Sengo niachie mikono. Kwa nini nikuachie?
Hivi wewe mwanamke, wewe kungu wako ni nani?
Kwa nini nikuachie?
Mandonga. Kungu wako ni Mandonga.
Mandonga ndio huyu Mandonga.
Mandonga ndo alikuwa kungu wako.
Hebu Sengo niachie.
Eh? Somo yako alikuwa Mandonga nakuuliza. Somo yako alikuwa Mandonga.
Niachie Sengo.
Eh?
Wewe si Sengo si unataka mwenyewe, haya mambo si unataka mwenyewe.
Au Mwakinyo? Eh? Somo yako alikuwa Mandonga. Wandema, Wandema mimi nitakuja nikupige ujue.
Nipige sasa, nipige.
Utanipa kesi, utanipa kesi. Nitaenda jela kwa ajili yako, umesikia?
Sengo niachie, Sengo nikupige wewe mbwa wewe.
Wewe unataka uko jela mimi nikaekwe vigodoro kwa ajili yako, si ndio? Unataka nikaekwe vigodoro jela kwa ajili yako.
Sengo najua kukupiga vichwa nimechoka.
Nitakupasua.
Wewe mwanamke, hivyo mjinga eh? Wewe ni mpumbavu kiasi gani? Mtu asije kunipa kazi kwa ajili yako wewe mpuuzi mmoja.
Kwa hiyo hizo oda zenu mlishindwa kupeana kwa huko kazini kwako mpaka aje hapa nyumbani?
Sikiliza. Masuala yangu ya ofisini sitaki uyaingilie. Wewe baki tu kuwa mama nyumbani nyumbani. Kazi yangu sitaki uingilie. Kazini kwangu ni kazini kwangu mimi na wala sio kazini kwako. Umenielewa eh? Alafu nani aliyekutuma kwamba ufunge mlango uniweke mimi nje hapa zaidi ya lisali moja na nusu nimekaa na kusubiria hapa wewe? Ulienda wapi?
Nilienda dukani.
Yaani dukani ni hapo ndo lisali moja na nusu. Ha?
Nilienda dukani na pia hata sijaondoka muda. Nilitoka sasa hivi tu hapa.
Alafu nilikwambiaje?
Jisikie kupiga kichwa nitakushushia kimoja.
Hebu acha utoto mke wangu. Mbona uko na mambo ya kitoto kila kukicha?
Wewe nikupige nikwambia wewe. Achia nitakung'ata. Nitakung'ata niachie.
Hebu subiri kwanza, subiri. Hiki ni chumba cha mke na mume au uwanja wa masumbwi huu?
Yaani ni wewe utakapogeuza ndo utakuwa hivyo hivyo.
Sasa si bora tukapigana huko utulipwe.
Achie.
Kuliko ndoa gani?
Wewe ulipona nilikuwa nafanya ugomvi, mimi nachukua ina maana mimi unafanya mazoezi.
Jamani, ndugu zangu. Hivi mwanamke. Mimi naye tumekaa vizuri tu hapa sasa hivi. Nini sasa?
Na kung'ata.
Mama anang'ata. Ugomvi gani unakimbilia kung'ata? Ugomvi gani unakimbilia kung'ata?
Wewe unaweza kunipiga pige.
Lazima.
Achie.
Jamani.
Niachie. Niachie nikuue.
Wangekuwa wanaweka hadi madawati ya wanaume tunaopigwa na wake zetu tukatangaza.
Ndio dawati unataka ukasome. Dawati unataka uko kwenye dawati ukasome mpuzi wewe.
Kushtaki kuna nini?
Wewe sema ukasome.
Si nenda nikakushtaki wewe mwanamke gani unipigwa?
Niachie.
Mkipigwa nyie nongwa. Tukipigwa sisi wanaume inakuwa fresh au sio? Au sio?
Wewe.
Eh? Yaani hapa samaki akiliwa na binadamu fresh. Ila samaki kimla mtu magazeti yote yanatangazwa, si ndio?
Sengo niachie.
Si ndio mnaleta nyie?
Wewe mbwa, niachie wewe mbwa wewe.
Nakuuliza nyie mnataka kuleta habari za zile kwamba samaki akiliwa na binadamu fresh. Ila binadamu akiliwa na samaki mnatangaza kwa si ndio?
Hiyo utaijua wewe kama unatangaza samaki ni samaki, mtu ni mtu, wewe mpuzi. Sengo niachie. Sengo niachie mpumbavu wewe.
Wewe unachokitaka ni nini? Hebu niambie, subiri.
Wewe mbwa zako ukiwa umeingia humu ndani unaambia mbwa zako jamani msinitafute. Kwa hiyo unaachia mbwa zako wanakutawala, wanakuja unanionyesha dharau mimi. Mimi nataka dharau.
Niachie unaniumiza.
Walimu wananikata. Ah, Walimu.
Mba.
Wewe ni mwanamke.
Yaani wewe ulishindwa kununulia nyama, nitaondoka na nyama yako leo mpuuzi.
Wewe ni zombie vampire. Kuna nikiwa Walimu atakuumiza. Atakuumiza. Majirani. Majirani naua, njoeni majirani.
Ngoja waone marehemu leo.
Majirani naua. Naua huku njooni mshuhudie.
Hebu acheni kunyonga vizuri mpuuzi. Wewe hutaki kufa?
Majirani naua, majirani naua. Majirani naua, majirani. Nitakupiga.
Kuhusu nini?
Umesahau yani.
Nikumbushe kuhusu nini mume wangu?
Yaani unavaa viswali vyako, viungo vimekubana, unaonyesha maumbile yako huko nje, huko si huko wapi, si dukani, ili mradi watu waende wakakuone, wakutamani, wakutongoze, si ndio maana yake?
Kwa mume wangu, cha ajabu ni nini? Kuvaa suruali? Eh? Sasa si vazi tu la kawaida. Kuna ubaya gani?
Yaani wewe huoni ajabu? Yaani wewe huoni ajabu?
Kuna ubaya gani mimi kuvaa suruali? Au unapenda mimi niwe navaa tu madela muda wote? Eh? Haya basi shona hiyo migunia, nivae kabisa, ndio ulizike.
Unaniambiaje wewe?
Nishonea magunia yako nivae ulizike. Si ndio unapotaka hivyo wewe?
Shenzi mmoja wewe. Yaani mimi nakaa vitu gani? Mbwa wewe.
Ananiona mtoto mdogo. Yuko bize tu na mke wake. Asa ngoja nimuoneshe dunia ilivyo.
Kuna shida gani? Mbona umeleta huko?
Huko nyumbani kwangu tulikuwa na miadi ya kuonana leo usiku.
Si nilikwambia lakini nitakuja.
Kwa nini umenidanganya? Naona uko busy sana na mke wako kuliko mimi.
Na mbona upo katika mawazo kama hayo? Kwani wewe ni nani?
Usijali. Utajua mambo kidogo kidogo.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Bwana Anifa bwana, nirudishe nyumbani kweli tena. Mimi nirudishe nyumbani.
Nitakurudisha nyumbani, lakini mpaka ulale na mimi.
Eh?
Mm.
Mimi bwana eh?